Ya Wamijikenda huko Mombasa imeanza mikakati ya kupokezwa uongozi, wakisema wakati umewadia kwa jamii hiyo kuchukua hatamu za uongozi na kushabikia kukabiliana na ufisadi, ufukara pamoja na kuboresha kiwango cha elimu. Mwandishi wetu Francis Mtalaki alihudhuria kikao hicho kilichoandaliwa na baadhi ya wazee wa jamii hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni wazi kuwa Gavana Ali Hassan Joho amesalia na chini ya miezi 14 kukamilisha muhula wake wa pili na wa mwisho kama gavana wa kaunti ya Mombasa. Anapojipanga kujitosa katika siasa za kitaifa, nafasi ya mrithi wake inaonekana kushika kasi, na jamii ya Wamijikenda kupitia wazee wa kaya wameanza kujiandaa ili kuwasilisha mgombea wao na kumpigia debe ili kumrithi gavana Joho.
Wampe baraka huyu kijana kwamba anataka ugavana wa Mombasa, na kwamba wale watu wa Mombasa wasiwe na maswali, Shafi ni nani? Kama wao wanaweza, hata sisi Wajibana Sagwa tunaweza.
Shida zimejaa, watu njaa, kila kitu, yani hatuelewi siasa zenyewe za sijui za kivipi. Maanake hata tunkaa hatujui tutafanya nini, tuko tuko tu.
Ni katika hafla hii ambapo siasa za kutumia pesa zilikemewa na wakazi kuomba kuwapa kisogo wale ambao wamekuwa wakitumia wapiga kura vibaya, hasa vijana na wanawake, na kueneza siasa za chuki pamoja na ufukara ambao umekithiri baina ya wenyeji.
Ni wakati wa kuwa hiyo siasa ya pesa tuisahau, manake pesa zimetufanya maskini. Naletewa dera, naletewa matshirt.
Ujuzi tunao, makaratasi tunayo, wakija juu tunaenda juu, wakishuka chini tunasambaza. Ni hivyo ndo tutafanya mpaka safari hii ifike mwisho.
Wewe uko na mama, hii kitu nakupatia, hii ni kumbukumbu ulijua, hata nikifa leo ujue hii nimepewa na mjomba. Hiyo ni kumbukumbu ya kwamba utaingia nayo kazini.
Wagombea wengi wakiwa wametangaza ari hii sawia na jamii zinazotoka nje ya pwani zimeonekana kulengwa, huku kila mmoja akivuta kamba upande wa kwake kupitia changamoto za afya bora, masomo kuboreka, pamoja na kuunda sera za kukabiliana na masuala kama vile uhaba wa maji.
Watu wa country ambao twakaa nao Kisauni kule Freetown wakanambia, jamani, nyinyi simtasimamisheni mtu wenu, sisi tutawasapoti.
Huu ni msukumo ambao sisi sote tunatekana kushirikiana, si mdogo, si mkubwa, si wa mama.
Kwa kuwa kuconvince wewe kuwa yeye ni mtu mzuri sana na anakupatia 1000. Baada ya kukupa wewe 1000 ni kama ambaye amekupaka matope ya umaskini. Miaka 5 hutamuona wewe, humuoni mpaka ukimuona tena amekuja kukuomba kura tena. Jameni, tutaishi hivi mpaka lini?
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen,